Leo hapa tunatoa taarifa ya makusanyo ya mwezi wa Julai ambao umeisha hivi karibuni, na ningependa kusema kwamba bado tunaendelea vizuri na tumeweza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 1 na bilioni 55. Hiyo ni sehemu ya lengo ambayo ilikuwa tumepangiwa la trilioni 1 bilioni 103. Hivyo tumeweza kufikisha lengo kwa asilimia 95.6. Lakini cha msingi ukiangalia makusanyo yetu katika kipindi cha Julai mwaka jana, Julai mwaka jana tulikusanya bilioni 914. Kwa hivyo ukilinganisha na makusanyo ya mwezi Julai mwaka huu ambao ni trilioni 1.055 au trilioni 1 na bilioni 55, maana yake ni kwamba kuna ongezeko kwa asilimia 15.43. Inawezekana kwa haraka haraka mtu akaona kwamba labda lengo alikufikiwa kikamilifu, lakini kuna ongezeko katika makusanyo kwa asilimia 15 ukilinganisha na makusanyo ya Julai mwaka 2015. Katika mwaka huu wa fedha tumepangiwa lengo la trilioni 15.1, na hiyo ni nyongeza kutoka katika ile lengo la mwaka jana ambayo ilikuwa trilioni 13.32. Na kwa kuwa ni mwezi wa kwanza, bado tunategemea kwamba tuna matumaini makubwa yapo, lakini tutaweza kufanya vizuri zaidi katika miezi mingine. Tunatambua kwamba wafanyabiashara wanawajibika kutoa risiti, lakini mteja naye anawajibika kudai risiti kwa kila manunuzi anayoyafanya. Kwa hivyo zoezi tunalolifanya katika nchi nzima ni kupitia tunapopita pita, tukikuta mtu amenunua bidhaa, tutamsimamisha na tutamuuliza atuonyeshe risiti. Na kama hana risiti, bidhaa ile inaweza ikashikiliwa na akapigwa fine ambayo inaweza kaanzia 30,000 hadi milioni 1.5 kutegemea na thamani ya mzigo ambayo amekutwa nayo. Baadhi ya wananchi labda wasio na nia njema wamekuwa wakitafsiri jambo hili kama usumbufu, lakini ni wajibu wa serikali kutekeleza jambo hili kwa nia njema ya kuhakikisha kwamba kila mtu anatoa risiti na kudai risiti wanaponunua bidhaa.